Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Kama kawaida, kabla ya kuanza darasa, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wenye wake Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitali Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, waliokuwa kwenye masomo Mwenyezi Mungu awakamilishie masomo yao, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale ambao kwamba madarasa kama haya ni sababu ya wao kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia yao na mema yao ayafanyao. Amin, amin. Darasa letu tuko katika kuelezea vigawanyo vya talaka. Tumesema namna ya kumwacha mwanamke, ima wenye kuacha hutumia mfumo uliotakiwa na Qur'ani. Tumesema mifumo ni miwili, ima ile talaka itaambiwa ni talaka ile iliyozungumzwa ndani ya Qur'ani, na talaka iliyozungumzwa ndani ya Qur'ani ni ile aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, yani mukiwawacha wanawake wawacheni kwa wakati na zama ambazo kwamba wenyewe watahisabu kwamba mimi nimeachwa na naanza eda. Kuna kitu muhimu nataka ifahamike. Haimaanishi tukisema mwanamke akiachwa haanzi eda itakuwa hajaachika. Kuna mwanamke aweza kuwa ameachwa na ameachika, lakini bado hatohisabu siku za eda, lakini atajihesabu bado yeye ni nani? Ni mwanamke aloachwa. Kwa hiyo talaka ikiwa ni ile talaka iliyowekwa na sharia ambayo kwamba yaitwa talaq sunni, yani talaka iliyowekwa na sharia. Na talaka ya pili ni talaq bid'i, ni talaka ambayo kwamba sharia haikupendekeza tuache wanawake kwa mfumo huo. Talaka ambayo kwamba imependekezwa na sharia ni mtu amuache mke wake katika tahara. Tahara kama ile nini tahara? Tahara yani ni wakati ambao kwamba sio wa period, sio wa hedhi, na tahara kama ile hajawahi kumgusa. Nini maana hajawahi kumgusa? Yani hajawahi kuingiza tupu yake kwenye tupu ya mwanamke, hata kama nkuingiza kwenye tupu ya nyuma. Masala hatuko kwenye uhalali au haramu, kwa sababu wakati inapozungumziwa zinaa hatuangalii umezini upande gani. Anayezini sehemu inayoruhusiwa amezini, na anayezini sehemu ambayo hairuhusiwi huambiwa amezini. Kadhalika kustarehe na mwanamke, hatukuangalii kwamba ulistarehe naye sehemu ya halali, nayo ni ile sehemu tulioambiwa na Qur'ani, nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum, kwamba ni sehemu maalumu aloizungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema fi simamin wahidin, ikiwa tundu ni hiyo hiyo moja. Alipoulizwa masala ya kuwa je, kuna namna gani ambayo kwamba mwanamke hatufai kustarehe naye, Masahaba walipotoka Maka walipokuja Madina, wakasikia Mayahudi husema yoyote atakayekustarehe na mkewe kwa design ya yeye kumkalia nyuma mkewe, hata kama atamuingilia kule kule mbele, mtoto huzaliwa makengeza. Wao sijakwambia mimi ukimwona makengeza useme huyu babake alifanya namna hiyo, la. Mayahudi walikidai jambo kama hilo, yati alwaladu ahwal. Ahwal yani ni mato yake mawili yamegeuka, yani ya makengeza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaipinga ada kama hini na akawaambia masahaba, atuhunna muqbilatin wa mudbiratin wattaqi dubura, waingilieni mbele, kumuingilia mbele, yani muwe face to face, na mbele iwe wewe umekuwa uko kwenye sehemu yake ya maungoni, lakini inkana fi simamin wahidin, ikiwa tundu litakuwa ni ile ile ambayo iloruhusiwa katika sharia. Kwa hiyo katika starehe, na hapa napenda sana kuisummarize, watu wengi huja akauliza sijui hufaa kufanya hivi, sijui wengine hufaa kufanya hivi, sijui hufaa kufanya hivi. Yani watu wamekosa mambo muhimu ya kuuliza, yeye ataka kuuliza hufaa kustarehe na mke wako hivi, mwanamke hufaa kumfanya mume wake hivi. Sikiliza, lilokatazwa katika starehe ni jambo moja peke yake, ni kustarehe na tupu ya nyuma. Basi aina inayoitwa ni starehe katika tupu ya nyuma ni haramu, lakini aina nyingine zozote, zua yako wewe uitakayo, create namna utakayo wewe, ipe jina upendalo wewe, almuhimu ogopa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amespecify kusema wattaqi dubura, ogopa sehemu ya nyuma, ni haramu, haifai. Kama ni haramu kwa mwanamume, ni haramu kwa mwanamke kustarehe naye sehemu ya nyuma, ni laana. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mal'unun man ata mra'atahu fi ajziha, ana laana atakaye kumuingilia mke wake sehemu ya kiunoni, yani sehemu ya nyuma. Mtume alikitumia tawili, lakini leo ukizungumza saa ingine ukificha ficha, ndipo pale huja masala mengi. Vipi vipi? Nimeshakwambia wazi, sehemu ya haja kubwa ni haramu kustarehe nayo, starehe iitwayo yoyote usikurubie kwa kiungo chochote. Na sehemu ya haja ndogo starehe nayo utakavyo wewe, atakuweka shikio, atakuweka pua, atakuweka fanya shauri yako, haikukatazwa. Usije ukaniuliza wallahi tusemesha, hatutaki kusema. Ala kulli hali, hili lijulikane. Sasa mwanamke akiwa kwenye tahara, tahara ile hujawahi kumuingilia, ndio maana hujamgusa. Mwaweza kuwa mmepeana mikono, mwaweza kuwa mmehagiana, mwaweza hata kama mmefanya romance, lakini hamukuingiliana, tupu kuingia kwenye tupu. Huambiwa huyu ni mwanamke uko kwenye tahara na tahara ile hajaguswa. Tufahamu maana ya kugusa. Wajua lazima tuseme maneno mbalimbali kidogo na wewe kuwa muelewa. Hebu tumia na wewe akili ya kuzaliwa, usingojee salala kila kitu kifunguliwe waziwazi, haitakiwi. Safari moja kuna mwanamke alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuuliza masala ya hedhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawamuelezea hivi, ukiona hivi, ukiona hivi, hata tara alqas'ata baydha, mpaka uione ile pamba imekuwa nyeupe. Ule mwanamke kawa haelewi tu, bado ataka Mtume amuelezee wazi wazi. Sayyidatuna Aisha akamshika mkono, ndo huku wewe unataka kumnenesha Mtume asoneneka nawe, ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Sasa saa ingine lazima utumie maneno ya kupijiliza pijiliza, na wewe tukua akili ya kuzaliwa. Ukisikia kwamba kumgusa, usione kugusa na masala ya udhu, kumgusa kwa maana ya kumuingilia. Kwa hiyo mwanamke ukimuingilia akikukosea, subiri, usimuate kipindi kile, lakini lau ukimuacha talaka itapita na eda hatoanza. Sasa eda, talaka nzuri ni kumuacha mwanamke kwenye tahara, Na tahara kama ile hujawahi kumuingilia. Na huyu ni yule mwanamke ambaye kwamba yeye yuwapata hedhi. Ama ikiwa ni mwanamke Aisa. Aisa ni mwanamke gani? Ni mwanamke ambaye haingii tena katika hedhi. Sisi Kiswahili humuita amekapuka, yani amekomaa, amefika kwenye miaka ambayo kwamba sasa hapati tena ada yake ya mwezi. Au mwanamke mwenyewe bado hajafikia age ya kuingia kwenye hedhi. Wajua, si lazima kila mwanamke apate hedhi. Mwanamke aweza kuzaliwa umri wake asipate hedhi, kwa sababu si kitu ambacho kwamba lazima, la, ni kitu Mwenyezi Mungu amekiweka kwa ala banati Hawa, kama Mtume swalla sallam alosema. Lakini yaweza kuwa mwanamke hapati hedhi kabisa kabisa, kuanzia azaliwe hapati hedhi, yawezekana. Ingawa si uzuri, mwanamke kila akipata hedhi ni uzuri, kwa sababu husafisha uzao wake. Wajua uzao wa mwanamke, tumbo la kike liko very complicated. Sasa mwanamke ile hedhi husafisha mambo mengi, na ndio kaona wanawake si sana kupambana na maradhi, husaidiwa sana na ile hedhi. Lakini wanawake wa leo ulizeni, kwa nini maradhi mingi? Kwa sababu ya kutumia dawa za kukataza hedhi. Hakuna dawa mbaya na dawa zenye sumu mbaya kama kukataza hedhi. Wawate watoke na mapimple, watoke na majipu ya uso. Wanawake msidanganywe, dawa mbili hizi ni mbaya sana kwenu nyinyi, dawa za kuzuilia hedhi na dawa za kuzuilia mimba. Hizi ni madhara makubwa sana kwa wanawake. Kwa hiyo mwanamke ambaye hapati hedhi kwa kufikia miaka au ni mdogo. Watatu ni mwanamke mwenye mimba. Huyu hawa wanawake watatu. Wanne ni mwanamke ni watatu tu hawa. Wanawake watatu hawa. Mwanamke ambaye kwamba amekapuka, yani ameshapita ile miaka ya kupata hedhi. Mwanamke ambaye ni mdogo hajafikia nyaka za kuingia hedhi. Na pengine hapa kutakuwa na swala, vipi mdogo na ameolewa na ameingiliwa? Sharia haikukataza mwanamke mdogo kuolewa, kadhalika pia haikukataza kuingiliwa, ikiwa watasema wale wanaojua mume kama huyu kwa mwanamke kama huyu aweza kumuingilia. Mathalan, tumewaozesha watoto wadogo, sisi kwetu sharia ya sihi kwa madhehebu yetu, madhehebu yote mane husihi mtoto mdogo kuozeshwa, mdogo wa kiume na mdogo wa kike, wakastarehe. Akisha kustarehe naye, madamu ni mdogo mwenzake, wakistarehe, basi huyo tutamuhesabu ameingiliwa. Amembikiri hakumbikiri, hayo masala mbali, lakini amemuingilia. Wajua, tukisema kumuingilia, nataka ifahamike tena hapa. Lao mtu amemuoa mwanamke, la samahallah, mtu ameoa mwanamke, badala kwenda kumuingilia patakiwapo, akaenda akaingilia pasipotakiwa. Sisi tutaita huyu mwanamke amefanya nini? Ameingiliwa. Ingawa alipoingiliwa sipo, ni pa madhambi, lakini kisharia ataitwa ni mwanamke amewahi kufanya nini? Ukimuata mwanamke kama yule, ni katika wanawake waliowahi kuingiliwa, pengine hata hajabikiriwa, lakini ameingiliwa sehemu nyingine ya haramu, ya laana. Lakini kisharia mwanamke kama yule akija kujielezea ni lazima aseme mimi mume wangu ameniacha. Shekhe amuulize aliwahi kukuingilia? Aseme bado mimi bikira. Kumbe amemuingilia, lakini amemuingilia sehemu gani isiyofaa? Chembecho Waswahili, kinyume na maumbile. Shekhe atahukumu, we kama hajakuingilia basi hata eda huna, yule mwanamke ende akaolewe. Makosa ni kweli hajaingiliwa sehemu itakiwao, lakini ameingiliwa, hakuingiliwa? Sijui mmenifahamu nyinyi hapa. Mtu ameoa mke, badala kwenda kustarehe naye sehemu itakiwayo, amekwenda kustarehe nayo sehemu ilokatazwa, iloharamishwa, ilolaaniwa. Mwenyezi Mungu atuepushe. Na mwanamke hafai kumruhusu mumewe namna hii. Mume amwambie kama hutaki basi mimi nitakwenda kuzengea mwingine, mwambie kazengee 10.
Lakini hafai kumkubalia. Kuna watu utishiwa maisha, haifai. La taata li makhluqin, laana hii mwaileta nyinyi, laana mbaya sana, haifai, ni haramu. Sasa huyu mwanamke akaingiliwa sehemu ya nyuma, mume asimdare sehemu ifaao, wakakosana. Amekuja kwa shekhe, shekhe, mimi na mume wangu tumeatana. Shekhe lazima mwanzo amuulize namna ya talaka, ilikuwaje talaka yenyewe, ilikuwa vipi, amekwambia vipi? Ameniambia wewe si mke wangu tena, nishakuata. Ehe, huyu mume aliwahi kukuingilia? Ah, hajanigusa, bikra mimi mpaka leo. Shekhe atatoa hukumu gani? Atatoa aya sarih kwamba mukiwawacha wanawake, idha talaqtumun nisaa min qabli an tamassuhunna fama lakum min iddatin ta'taddunaha, mukiwawacha wanawake kabla hamujawaingilia, hawana eda. Mwanamke huwa hana eda. Shekhe atamwambia wewe huna eda, hata hivi sasa waweza kuoleka. Yule mwanamke akaenda akaolewa, ile ndoa haisihi. Kwa vipi haisihi shekhe na hajaingiliwa? Ameingiliwa yule, ameingiliwa sehemu ambayo kwamba sio ya kuingiliwa, ni tupu ile. Kwa hiyo tupu ya nyuma ni haramu kuingilia, lakini mwanamume mume akimuingilia mkewe kwenye tupu ya nyuma, kuna hukumu ambazo kwamba za thibiti. Kwa hiyo eda lazima akae. Sasa mwanamke ambaye kwamba yeye yuwapata hedhi ndio ana siku maalumu za afaa kuwatwa. Asopata hedhi au mwenye mimba waweza ukamwata siku yoyote. Kwa sababu gani? Kwa sababu eda lake ni sawa sawa, ni kwa kuzaa mimba tu. Na huyu mwingine asopata hedhi eda lake ni kwa miezi mitatu, ni kwa miezi mitatu. Walai ya isna min almahidhi, wale ambao kwamba wao wamekapuka katika mahidhi, faiddatuhunna thalathatu ashhurin, eda lao ni miezi mitatu. Kwa hiyo yeye huyu atahesabu miezi mitatu. Kwa hiyo talaka sunni yafungamana na mwanamke peke yake ambaye kwamba yuwapata hedhi. Lakini huyu mwanamke anayepata hedhi, tumesema uzuri umuache katika tahara ambayo kwamba hujamgusa. Yamaanisha ukimuata kwenye tahara uliyomgusa, yamaanisha nini? Yamaanisha hukumuata katika talaka ya sunni, umemuata katika talaka ya bid'i. Hukumu ya talaka bid'i ni nini? Ni kwamba wewe mwanamume utapata madhambi. Kwa nini upate madhambi? Kwa sababu wamrefushia eda. Sababu hii wakati wote hunu, mathalan wewe umelala na mke wako leo, mwanamke wako kwa tahara, na nafikiri tutafahamu maana kulala na mke wako. Kiwa ufahamu wewe haya si yako, waatie wengine. Umelala naye leo asubuhi, mkakorofishana, ukamuata yule mwanamke miskini, pengine jana ameosha nyele au ndo leo ameosha nyele. Ukimuata hii tahara yote haisabiwi. Maana haisabiwi ni nini? Maana haisabiwi ni kwamba yeye ameatika, lakini hizi siku hazihesabu katika eda lake, lakini ana hukumu kama mwenye eda. Vipi hukumu kama mwenye eda? Ni kwamba huwezi tena kumregele, huwezi tena kustarehe naye mpaka umregelee, ingawa haisabu zile siku kwamba ni siku za eda. Si umemwata leo ni tarehe ngapi? Leo kizungu tarehe ngapi? Tusemeni tarehe ya leo 14, ndio leo tarehe 14 ndo ameosha nyele, na yeye atarajia damu tarehe 1, yeye atarajia kupata hedhi tarehe ngapi? Ina maana kuna siku ngapi hapa? Hesabu hii pia, tarehe 14 mpaka tarehe 1 ni siku ngapi? Mwezi hunu, haya tunene mwezi hunu, manake mwezi huu wenye tarehe 29 hawana birthday. Siku kumi na ngapi? 15. Hizi siku 15 huyu mwanamke hazihesabu kwamba siku zake za eda, na yeye ameatwa. Umeona, mtu ameatwa na bado kuingia kwenye nini? Tuko hapa jamanini, tumefahamu hapa? Yaani yeye akiulizwa vipi, ameniata hivi, uko kwenye eda? Hafai kusema niko kwenye eda. Kwenye eda ni kwamba zile siku zafanya nini?
Zahisabiwa. Jamani, muko na mimi? Yule mwanamke akisema mimi niko kwenye eda, na maana hizi siku hufanya nini? Huhesabiwa. Lakini yeye ameatwa. Hivi uko kwenye eda? Niko kwenye eda. Siku ngapi sasa? Sijaanza kuhesabu siku. Kwa nini? Kwa sababu aliatwa katika wakati sio ule aliosema Mwenyezi Mungu, fatalliquhunna liiddatihinna, yani waacheni wakati ambao kwamba wao wataanza kuhesabu siku zao za nini? Za eda. Tumefahamu hapa vizuri? Sasa wewe ukimwata mwanamke kwenye tahara, na tahara kama ile umelala naye, ina maana ameatika kama mwanamke aloatwa, lakini haanzi kuhesabu siku zake za nini? Za eda. Tumefahamu vizuri? Ina maana hii tahara yote itapita patupu, ije apate hedhi. Akipata hedhi, akishakauka ile hedhi, ndo sasa yuanza kuhesabu tahara ya kwanza, ndo aianza mpaka apate hedhi tena nyingine, ndo amaliza tahara moja. Umeona? Hedhi mbili, lakini ambiwa amemaliza tahara ngapi? Umemrefushia au kumrefushia? Sasa ndo tukakwambia hii ni si talaka ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametaka uitushe, yani uipatishe wakati kama huo. Kwa hiyo talaka yawa na madhambi anayoyabeba ni nani? Ni mume. Ila sehemu mbili hupati madhambi. Mukhtalia, mwanamke mwenyewe akwambia niacha. Mwanamke mumelala vizuri usiku, asubuhi jini imemsimamia, jini mawe, niata. Mwanamke kuate kwa, sitaki tena, mmekwambia niata. Mume amwambia kama wataka nikuate, nunua talaka. Mke akamwambia niko tayari kununua talaka, niregeshea mahari. Mke akamwambia tayari, wataka nini nikuregeshee? Nipe laki yangu moja, hii laki yangu. Na yule mke yuko kwenye tahara na mume amelala naye. Mwanamke akiregesha ile mahari, ameatika hakuatika? Ha? Ameatika. Je, mume atapata madhambi kwa kuwa amemuata kwenye tahara? Haitohesabiwa hii. Ni vile vile haihesabiwi, lakini hana madhambi. Kwa sababu gani hana madhambi? Sababu alotaka talaka nani? Ni mke. Si mimi nilomrefushia, ametaka kujirefushia ni nani? Ni yeye mwenyewe. Tumefahamu hapa? Huyu ni mmoja ambaye kwamba ukimuacha kwenye tahara na tahara yenyewe umelala naye, madhambi hupati. Wa pili, wewe umeoa mtumwa. Wewe umeoa nani? Mtumwa. Unajua maana mtumwa? Yaani si medi, usitukue medi. Mtumwa huitwa hiye kizungu? Ha? Slave. Slave, haya. Na zile zinguo zivaliwa zile sleeve, ha? Kwa hiyo kuna slave na sleeve. Haya ni slave. Umeoa kijakazi. Ule kijakazi mume wake akamwambia ukiachwa basi na mimi nimekuwa tahuri. Yaani lao mume wako atakuacha na mimi pia nimekuwa tahuri. Na yule mume amewahi kulala naye katika tahara kama ile, mume amuate, tutamwambia mume hupati madhambi. Kwa nini mume hapati madhambi hapa? Kwa sababu lile la kuwa tahuri ni muhimu kuliko lile la kurefusha eda. Tuko hapa, tumefahamu hapa? Yaani sisi tunataka sharia ya Kiislamu yatashawafu ila al-itq, yapenda watu wawe huru. Sasa jamanini, hapa atakuwa refu lakini urefu hunu utamfanya huyu mwanamke apate kitu ambacho ni kina thamani katika nini? Maisha yake. Nao ni kitu gani? Ni kuwa na yeye sasa hivi atakuwa ni mwanamke aina gani? Muungwana. Kwa hiyo hapa itakuwa si makosa. Kwa hiyo ni makosa, lakini juu la kuwa ni makosa kwa madhehebu yote, ukimwacha mwanamke kwenye hedhi, talaka humpita, yani talaka huipata, yani ile talaka hutuka. Kuna watu siku hizi kwambia au ukimwacha kwenye hedhi haifai, na wao hutukua dalili hiyo hiyo ndio wanaochapiwa wao wao. Dalili ya hadithi ya Abdullah bin Umar, mtoto wa Sayyidina Umar, alimwacha mke wake naye kwa kwenye hedhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wakasema kwamba hadithi Mtume alimwambia muamrishe amregelee.
Wanazuoni wote wanne wasema ingekuwa talaka haikupita, Mtume hangemwambia muamrishe afanye nini? Murhu faliyurajiha. Nasi ya hadithi, muamrishe amregelee. Jamanini, mke hukumwata utaamrishwa mregelee? Nyinyi jibuni nyinyi mlioko hapa. Yaani we mke wako hukuwata, tutukue watu wawili, mmoja ana vita na mkewe, mmoja amemwacha mkewe, ni yupi anayestahiki kuambiwa mregelee? Mwenye vita na mkewe huambiwaje? Msamehe au samehe ya nani, au sio? Mwenye vita na mkewe huambiwa mregelee au humwambia samehe ya nani? Sisi Waswahili, mtu hakumwata mkewe utamwambia mregelee? Msamehe, kwa sababu ni vita tu. Lakini aloata ndo huambiwa fanya nini? Regelea. Kwa hiyo wanazuoni wakasema mwanamke akiwa kwenye mimba ukimwata talaka hupita, akiwa kwenye nifasi ukimwata talaka hupita, akiwa kwenye hedhi ukimwata talaka hupita. Kwa ufupi, hakuna mwanamke ambaye kwamba wewe utamuata talaka isimfikie ila akiwa ni mke hujamuoa basi. Lakini maadamu uliwahi kumuoa ukamuata kwa matamshi yako mwenyewe na akili yako mwenyewe, talaka itapita, ila ikiwa ni kutendeshwa nguvu. Tena kutendeshwa nguvu huko si kule tunaodai sisi, alikuwa mimi sitaki mbabangu tu. Ukimuata kwa kumsikiliza babako, talaka imepita. Ukimuata kwa kumsikiliza mamako, talaka imepita. Ukimuata kumsikiliza mke wako, talaka imepita. Mke wangu ilikuwa lazima, sina ndia. Amenambia imam, naye mke wangu ana pressure, mke wangu ana sukari, mke wangu ana cholesterol, mwongeze na ukimwi huu. Ukimuata talaka imepita. Amenambia nitajiua, atajirusha gorofa ya ngaa, gorofa ya pili, zengea jumba gorofa ya 10, mwambie nenda kule, maana ni uhakika pengine hapa utakufa reja reja kidogo kidogo, kule utakufa jumla. Hakuna talaka ati kwa ajili ya fulani haitopita. Na pia wajue wanawake, ni makosa mtu kutaka awatwe mwenzake au yeye. Wewe sema wewe tu, lakini mwambie mawili. Maana ukioa mke wa pili, silaha kubwa walioiweka wanawake ni nini? Ima baki na yeye au baki na mimi. Sikiza nikwambie wewe mwanamke mwenye kumchagulisha mume hili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, mwanamke yoyote mwenye kutafuta, mwenye kuomba talaka ya mwenzake, lam turih raihata aljanna, sio haingii peponi hata harufu, hata ile harufu. Yani wewe ukipita lile soko la papa, si angalau kama hukuingia ukapewa papa, lakini harufu utapata, hupati? Basi we hata harufu hupati. Lam turih raihata aljanna. Sasa wewe tafuta mbinu yako, lakini isiwe mimi sikwambii umwate, ni hata mimi. Kwa nini kwa nini kwenda kuoa? Ndio hoko hoko, ndio hoko. Yani wewe kwa nini usitake kuwatwa mpaka alipooa? Maana yake, hebu ifasiri hii maana. Mkeo wewe umekwenda kuoa na tuwatendekezao sangine sisi, ingekuwa kila wao ni hata huwatwa, ni hata huwatwa, ati hao wa pili ule wa kwanza akifanya jeuri ni hata huwatwa. Wangeshika kila mmoja angekuwa huogopa kumwambia mume wake ni hata, maanake atwae tena asiolewe tena, watu wazenge tena ngoma nyingine. Lakini sasa kila mmoja hucha, yeye atataka kuwatwa, yeye atataka kuwatwa, lakini sisi huacha na wao wamejua sisi huacha, wametutawala. Kila mmoja amekuwa hucha. Lakini na walijue hili sana wanawake. Wallahi hatari, hatari mwanamke kumwambia mumewe mniata kwa au muate mwenzangu, au asimwambie muate mwenzangu, lakini amwambie mimi siwezi tena kuishi na wewe sasa. Kwa kosa gani? Ah, umekwenda kuoa. Sasa mimi kuoa nkosa? Kwa hiyo talaka ya kwanza ni talaka sunni. Talaka ya pili ni talaka bid'i.
Na zote mbili hizi tumezielezea. Kisha kwa hiyo tumeelewa talaka sunni ni ipi na talaka bid'i ni ipi. Nafikiri imefahamika hapa vizuri. Kisha sasa wenye kuwata hiyo talaka sunni na talaka bid'i, wenye kuwata ni aina mbili. Ima huwata talaka raj'ia, mwanamke ataata talaka raj'ia, au mwanamke ataata ni talaka ghairi raj'ia, yani talaka bain. Wenye kuwata ni aina mbili, kuna muungwana na asokuwa muungwana. Huyu asokuwa muungwana hakuna siku hizi. Muungwana Mwenyezi Mungu amempa nafasi ya talaka ngapi? Tatu. Atalaqu marratani, talaka ni mara mbili. Yani talaka unao nafasi ya kuwata mara mbili uregelee. Mara ya tatu faimsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, hakuna tena nafasi. Sasa talaka rajiia ni ipi? Talaka rajiia, talaka rajiia ni mume kumuata mkewe talaka moja kwa tamshi moja, talaka moja kwa tamshi moja, hii yaitwa talaka rajiia. Au kumwacha mkewe talaka mbili kwa tamshi moja au kwa matamshi mawili. Mfano wake ni vipi? Talaka rajiia ni mtu kumwata mkewe ambaye mke kama ule ashawahi kumuingilia. Maana mke ikiwa hujamuingilia automatically huyu tutakuja kumuelezea, huyu ni upande wa pili. Mke ambaye wewe umemuoa na ushawahi kulala naye, tumefahamu maana ya kulala naye, ushawahi kumuingilia. Ukimwacha talaka moja kwa tamshi ya moja, huyu huambiwa ni ameachwa talaka rajiia. Yaani mtu anapomwambia mke wake nimeshakuacha wewe si mke wangu, hakutaja hisabu, hii tutaita ni talaka ngapi? Moja. Maadamu hakutaja hisabu, asli itarudi ni talaka ngapi? Moja. Huyu mwanamke kuanzia umwambie neno kama lile, huyu mke huambiwa ni mutallaka talaka rajia, yani ameachwa talaka ya kuwa mume anao haki ya kumregelea. Narudia tena, mwanamume yoyote atakaye kumwata mke wake talaka moja, ima kwa kuitaja moja au hakutaja idadi, amwambia tu nimekuacha, hiyo huwa ni talaka ngapi? Moja. Huyu mwanamke huitwa ni mwanamke aloachwa talaka rajia. Ni nini maana kuwa ameachwa talaka rajia? Yamaanisha kuwa mume hawezi kustarehe tena na huyu mwanamke ila baada ya kumregesha huyu mwanamke katika ndoa yake, amwambie nimeshakuregelea au usharudi katika ile ndoa ambayo kwamba mimi nilikuwa nimekuacha. Na kwa jamhuri ya wanazuoni hawezi kumregelea ila kwa kumwambia. Na huku kuregelea huyu, maana kuitwa ni ameachwa talaka rajia, ni kwamba mume ndiye ana haki, wa buulatuhunna ahaqu biraddihinna, mume ndiye anaimiliki kule kuregelea, mke hamiliki nafasi ya kuregelea. Kwa maana yani wewe ukishakumwacha mke wako talaka rajia, talaka moja kwa tamshi moja, au talaka mbili kwa tamshi moja au kwa matamshi mawili, wewe saa yoyote wakati wowote, maadamu hajamaliza eda, mume una haki kumwambia mke wangu, usinite mke wangu, we muite, hataki kataa, nishakuregelea, sitaki, muache. Hataki sema sitaki, ushamregelea. Huna haki, yani hana haki yeye kusema kama atakunregelea mwanzo tukae tuzungumze. Hakuna mazungumzo, hakuna maelewano, hakuna maridhiano. Maridhiano ni baada ya kuwa umeshafanya nini? Umemregelea. Hakuna kunegotiate kwa jambo lolote kwamba mke ana haki. Ni wewe mwenyewe wataka kwamba haya mke wangu anambie. Yaani saa ingine mke aweza kwambia sikubali kuregelewa mpaka unikubalie masharti yangu. Hakuna sharti. Atake asitake, aridhie asiridhie, akubali asikubali, Haki ya kumregelea maadamu umemwacha talaka rajia ya nani? Yako wewe mume. Yeye mke hawezi kukataa, wala babake hawezi kukataa, wala mamake hawezi kukataa, wala man fil ardhi jamia, hata walioko ardhini wote hawawezi kusema hatutaki mtoto wetu aregelewe tena naye, maadamu ni kumregelea na bado mke bado uko kwenye nini? Eda. Tumefahamu hapa tunapoita kwamba wanaoachwa ni aina mbili, kuna anayeachwa talaka rajiia, kuna anayeachwa talaka bain. Mwanamke talaka rajiia ni mwanamke aliopewa talaka moja au amepewa talaka mbili, ima kwa matamshi, kwa tamshi moja, jamhuri ya wanazuoni, au hii ni bitifaki ya wanazuoni madhehebu manne. Ukimwambia mke wako nimekuacha talaka moja, huwa ni moja. Ukimwambia mke wako nimekuacha talaka mbili, huwa ni ngapi? Ni mbili. Hakuna mbili moja. Kuna tofauti ya kitu kimoja. Kuna kulikariri neno. Hii ni tofauti, kuna kulikariri. Saa ingine wewe waweza kumwambia mtu akakwambia bwana vipi zile pesa zangu, ukamwambia nimekupa, utakuwa umesema umefanya nini? Umempa, au sio? Sasa wewe hujanipa. Bwana nimekupa, nimekupa, nimekupa. Umempa mara ngapi? Muko amekwambia mimi hujanipa, nimekupa, nimekupa, nimekupa. Umempa mara ngapi? Mara ngapi? Wewe ukimwambia mtu hiyo mara tatu. Sasa wewe umetaja mara tatu. Kwa nini umetaja mara tatu? Ni kulihakikisha lile neno. Tumeona hapa kuna tofauti, nimekuacha talaka mbili, na kuna tofauti kuitaja talaka mara mbili kwa lengo la kuikariri. Nimekuacha, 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 nimekuacha. Kule kukariri kote wewe lengo lako umemwacha. Tuko hapa, tuko vizuri hapa. Sema lakini amezitaja nyingi. Lakini kule kutaja kwingi lengo na madhumuni hii yaitwa ni litakidil qawli, kulitilia nguvu lile neno alolinena, ule aloambiwa lile neno aone kwamba hili neno ni kweli. Kama pale sitaki, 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 hutaki mara ngapi? Si zingine umwambia sitaki, sitaki, sitaki. Sasa hutaki mara ngapi wewe? Kwani kuna sitaki na sitaki, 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 sitaki. Ni lile lile neno, ni kwamba wewe hutaki tu. Sasa kule kulikariri kama kumhakikishia bwana, toa shaka kwamba mimi hilo unaloniambia silitaki. Tumefahamu hapa tofauti, lakini hatutotukua sisi. Unapomwambia mke wako nimekuata talaka ngapi? Mbili. Tena si ishara. Wajua ishara ina matatizo. Si ishara, ni nutqan, umetamka. Madhehebu mane haya, talaka ukizitaja kwa idadi hutuka kwa ile idadi ulioitaja. Wako wanaosema kwamba la, ukizikusanya katika matamshi huwa ni moja, lakini jamhuri ya wanazuoni haswa madhehebu mane haya, Abi Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, talaka ukitaja kwa idadi ni ile idadi ulioikusudia, ile idadi ulioitaja, wala haturudi katika nia yako kwamba mimi nilimwambia mbili lakini lengo langu. Kwani mimi nikikwambia bwana nitukua elfu ngapi, useme mbili, kisha seme lakini kwa nia yangu moja tutatoa mbili, madamu umezitamka mbili ni mbili. Kwa hiyo ukimuata talaka mbili, ima kwa tamko moja, ni kwa matamko moja ni vipi? Ni kwa mmemkuata talaka mbili. Na hii wanazuoni wote hawapendi ukusanya talaka kwa idadi kwa tamko moja. Sababu gani? Sababu talaka ni kuvunda ndoa, na ndoa haitaki ivundwe hata moja. Kaa Angalia, merekebishika, haya umeona harekebishiki. Ukiona humaliza eda, muongeze tena nyingine. Merekebishika, haya umeona mezidi kutokomea. Maana wengine ukimuata badala ya kusikitika ndo hukuonesha, ulikuwa humjui yule ntembeo naye ndo huyu sasa. La haula wala quwwata illa billah. Yaani wewe ukimtuhumu mkeo kwamba una mwanamume mwingine, ile ukimuata amekuetea. La, msemo wa Kiswahili ukitaka kumjua alokuwa akikutongozea mkeo muate, kwamba ati ukimuata akija akimuoa ndiye hoyo, kumbe hii si kweli. Kuna watu wameoa wake baada ya kuwatwa na umri wao walikuwa hawajuani. Kuna watu wameoa wake baada ya kuwatwa na waume zao na umri wao walikuwa hawajuani. Utasemaje huyu alikuwa kondoa amemvundia yule mume wake wa kwanza? La, si kweli. Huyu ninayesema mimi kwamba mume amemuata, mke bado uko kwenye eda, hutembea na mume, sasa wazii kumuonesha hu mkewe. Kwa hiyo kuna wanawake wengine huona kama hili eda ni la mume, hajui kwamba eda kuna haki tatu. Kuna haki ya Mungu, kuna haki ya mume, kuna haki yake yeye mwenyewe kutunga zile haki mbili. Huwa umemkosea Mungu kabla kumkosea mume. Naomba mimi nimemwata hata eda hakunikalia. Eda humkalii yeye tu. Eda kuna na haqullahi fihi, kuna haki ya Mwenyezi Mungu ndani yake katika ile eda, kwamba yeye ndo alioweka ile eda. Kisha kuna na wewe mwanamke. Bal wanavyuoni wa ilmu tibbi wasema katika ijaz ya Uislamu ni wameona kwa nini mwanamke awekewe eda akiachwa ikiwa ameingiliwa. Wakakuta kwamba huyu mwanamke kumbe anapoingiliwa na mume ana period maalumu, hayafai kwenda kuingia maji mengine yoyote katika ile tupu yake kwa muda wa ile, kiwa amewekewa hedhi tatu ni hedhi tatu, kama si hedhi tatu ni miezi mitatu. Kwa muda wa miezi mitatu au hedhi tatu, ndio muda mfupi ni hedhi tatu, sababu hedhi tatu tulielezea siku ile yaweza kuja less than mwezi mmoja na nusu, lakini zile hedhi, kila hedhi husafisha kile kiloingia. Wewe umelala na mkeo, ule mke ikiwa hakupata mimba, ile hedhi huondosha yale mabakisho ya manii yako wewe yalobaki. Sasa akija mume mwingine pale akikutana na huyu mwanamke ambao aliwahi kulala na mumewe, yale maji ya mumewe na mume huyu yakiingia humdhuru yeye mwanamke. Na ndio kaona kule Amerika mwaka wa 72 waliweka danguro kama lile ni kusaidia mabarobaro. Yani barobaro wao wakaona barobaro hana uwezo wa kuoa, angalau apate mahala ende akajifanyie nini, akaontoe ile matamaniwa. Lakini wakaweka wale wanawake walioko kwenye danguro kila wiki mbili henda kufanyiwa uchunguzi kiafya yao. Wakaulizwa wao wao, mbona nyinyi huwachunguza wanawake, wanaume hamuwachunguzi? Kwani hawa si hufanywa? Si kuna na wanaowafanya? Mbona uchunguzi? Asema kwa sababu hawa ndio wanao chombo cha kupokea maji, hukaa maji tofauti tofauti. Wakawauliza, sasa kwa nini Waislamu, kuna Waislamu wameoa wake wanne, mbona hamuwachunguzi? Akasema wale wake wanne wote hupokea maji ya aina moja tu, hawapokei maji ya mume huyu na mume. Mume ni yule yule, huja akaweka hapa, akaenda akaweka hapa, akirudi tena ni yule yule, huweka maji yake yale yale. Kwa hiyo vidudu havigombani, ni vidudu vile vile va kwanza vilowekwa ndio va mara pili. Subhanallah. Sasa mwanamke saa ingine huona mimi hata siku ya pili ule amekwenda kufanya zinaa, ajue mbali ya kuwa na hili ni kubwa zaidi. Wajua tusiogope madhara.
Tatizo utaona watu huogopa ukimwi kushinda kuogopa madhambi. Utasikia mtu bwana tahadhari kuna na ukimwi, haneni kuna na adhabu ya Mungu. Subhanallah, subhanallah. Lakini yula hayo, maana ya kukatazwa ni kwamba wewe mwanamke ni kwa manufaa yako. Pale unapoketi eda mpaka umalize, hujui kila ile hedhi ikienda. Wakasema kwa nini alofiliwa akaekwa miezi 4 na siku 10? Kwa sababu ana weakness fulani ya kule kufiliwa. Kwa hiyo usafishaji wake yale mai ya mume huwa ni mchache mchache. Kwa hiyo kwa muda wa miezi 4 na siku 10 ndio huwa amemaliza kabisa, hakuna tena athari ya yale maji yaliyotangulia. Subhanallah. Kwa hiyo unapomwacha mke wako talaka moja kwa lugha, kwa tamko la moja, talaka mbili kwa tamko la moja moja, yani hivi sasa umemwata mke wako, nimekuata, ni talaka ngapi tumesema? Ikiwa hukutaja idadi huwa talaka ni ngapi? Moja. Mke siku ya pili ukwambia ati umeniata. Muoga huyo, kama kweli ungenipa zote. Mi muoga, mmekuongeza tena, mmekuata. Tutasema hii nayo ya ngapi? Kwa hiyo talaka zimekuwa ngapi? Lakini bado nrajiia, bado nrajiia. Uko kwenye eda lako, lile eda maadamu huhesabiwa na wewe, khalas. Yule mwanamke wakati wowote wewe wastahiki kufanya nini? Kumregelea. Wakati wewe wastahiki. Na mimi huwahusia wanaume, mwate mwanamke apige nduru, we mregelee tu, sema mmesha kuregelea, sitaki, sikukubali. We ukisha kusema hilo haina haja tena, wala usitie shaka, sasa hakukubali itakuwaje? Jamanini wanawake, mume akishakukwambia mmekuregelea, usiseme ameniregelea lakini hatujagusana sasa miezi 6. Haimaanishi kuwa hamjagusana miezi 6, si mke wake. Mimi napenda wanawake wanifahamu jambo moja, ndoa haina expiring date. Haina kwamba ati wewe umemuoa mwanamke mumekaa muda maalumu hamuulizani kheri wala shari, automatically ile ndoa imefanya nini? Imevundika. Sijui madhehebu haya yamezuka wapi. Na almuqarraru katika fiqihi ni kwamba lau mwanamume na mwanamke wameketi 60 sana bila ya mke kwenda kudai fisahi, akifa huyu atamrithi na akifa huyu atamrithi. Miaka 60, kuna zaidi ya hapo? Miaka 60, huyu hajui kheri ya huyu, huyu hajui kheri ya huyu. Miaka 60. Angalia babake Imam Malik, sijui umesoma wewe tarehe hii. Babake Imam Malik aliozeshwa. Alipoozeshwa hakumpenda ule mke, hakumpenda. Na mke akamwambia, wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, waweza kukitukia kitu lakini Mungu akakijalia ndani yake kuna khairi nyingi, wewe umekitukia tu. Ule baba alipomuoa babake Imam Malik alitoka kenda zake nde huko kufanya kazi, akakaa miaka takriban 20 na 22, 25. Aliporudi akamwata mke ndo ana mimba changa. Imam Malik amezaliwa, Imam Malik amesoma, Imam Malik ndo akia msikitini akamkuta barobaro hutoa darasa, watu kaanna ala ruusihim at-tayra, utafikiri wamewekewa ametua ndege kwa kila mmoja kwa utulivu, darasa darasa, msikiti umeshona, kila mmoja umsikiliza yeye. Yule huyu baba yuwasema, mashallah, sijui mtoto wa nani huyu, Mwenyezi Mungu amzidishie, mtoto ateremsha majauhari kweli kweli. Mamaliza darasa, Imam Malik ameswalisha, ametoka amekwenda nyumbani. Ule baba baada ya kuzungumza zungumza na watu pale, ametoka amekwenda aiua nyumba yake, amekwenda amegonga, amekuya Imam Malik. Nani wewe? Akamwambia yule baba naye umuuliza, wewe nani? Amwambia mimi ni Malik. Malik bin nani? Malik bin fulani. Mamako huko? Huko. Akamwambia nenda akamwambie mtu fulani, akamtajia ile aya uko mlangoni, msomee hii aya, mwambie hii Ule uliomsomea hii aya uko mlangoni. Yule Imam Maliki kwenda kumsomea mamake ile aya, akamwambia umemjua nani? Hoyo ndiye babako. Na hii aya nilimpa siku ya yeye kuondoka. Maliki akaja wakapigana makamama, hakusema miaka mingapi hii ni sisi hatujuani, sasa mpaka tuzengee tena, umeolewa we, uko na mume? Basi la, ndoa haina expiring date kabisa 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 kabisa. Mwanamke mume hamwangalii hata siku mbili, naenda kwa kadhi, nena mume wangu haniangalii. Sema tumekaa miaka 20 sasa haniulizi kheri wala shari, miaka 6 haniulizi kheri wala shari. Waambie hata ndoa hakuna kamwe. Umeitoa wapi wewe hiyo kwamba ndoa ina limit, muda maalumu ikikaa bila kutumika hu expire? Kwa hiyo mwanamke wewe fanya bidii, mwambie wewe mwanamke, mume akikwambia nimekuregelea, wewe ukawa hutaki, hukubali aje, pengine wewe uko zako Ulaya au uko zako wapi, mwambie hamujakutana, tahadhari kwenda kuolewa kabla mume hajatoa tena talaka, kwa sababu kule kukwambia kwake nimekuregelea, wewe usharudi katika isma ya mume. Mke yoyote atakaye kutamkiwa na mumewe nishakuregelea au nishakurudisha kwenye ndoa yangu, hii yamaanisha kwamba yeye ashakuwa mke kama kawaida. Lakini alikuwa haniangalii. Masala hakuangalii, ni dhulma ameifanya mume, atakwenda kuhesabiwa kwa hilo. Haimaanishi mume hamwangalii mke ndoa imevundika, la. Wengine sasa huja na kipengee kingine, hewa hata mahari hayanipa. Hichi ni kipengee pia wanawake hukijengea. Au shekhe sengine umuuliza, kwanza alikupa mahari? Mahari yenyewe mpaka leo hayanipa na mdai. Zengea mume uolewe. He! Zengea mume uolewe yule mume. Hatari. Mimi huambia jamanini wanawake na hulikariri tena. Mume amekuoa, kubali mawili. Kubali, tia mkono kizani ulale naye kama hayakupa mahari. Ukishakulala naye once, huna haki ya kukataa kulala naye kwa ajili ya mahari. Ulikuwa una haki kabla hajakupa mahari, mwambie nipa changu kupe chako, nipa nikupe, si ndio Waswahili kwambia hapo, nipa. Lakini ukikubali akakudanganya akakutapeli, ngojea, sijui kuna pesa zangu sijui zimefungizika mahala fulani, zikija nitakuongezea na 20 kwa hiyo. Imekula kwako mama. Huna haki. Wajua maana huna haki? Ukikataa kulala na mumeo kwa sababu hajakupa, wapata laana ya Mungu, ya malaika na ya watu, na zaidi na laana ya Mungu. Lakini kabla haja kuingilia unayo haki, wala hakuna awezao kukulazimisha. Hata baba akakwambia kubali nawe mimi nitakupa mimi, mwambie baba nipa mwanzo. Usikubali, kwa sababu uole wao ni wewe. Hendi kulala yeye babako na ule mume, utakaye kwenda kulala ni nani? Ni wewe mke. Hata baba na mama wakakulazimisha, haturadhi kama hutolala naye. Usijali, haikupati hiyo haturadhi yao, kwa sababu mahari ni haki ya nani? Na bibi ana haki ya kukabidhi mahari kabla hajaingiliwa. Kwa hiyo hakuna kipengele cha kuwa ati mume hajatoa hata mahari basi sasa hata ndoa hakuna, huyo hilo dume hilo haliyatoa hata mahari. Ni haki ya kwenda kumdai mahari, na ikiwa hakukupa yeo atakwenda kukupa kesho. Lakini si kipengele, si hoja ya kuwa mimi hajanipa mahari. Kwa hiyo talaka moja kwa tamko moja, talaka mbili kwa pamoja au wakati tofauti tofauti, bado huyu mke iwaitwa ni ameatwa talaka rajiia. Na talaka rajiia ana haki ya mume kumregelea wakati wowote maadamu hayamaliza eda. Ikiwa eda lake ni kwa hedhi, hedhi tatu, ikiwa eda lake yani kwa tahara, tahara tatu, Abi Hanifa wao ni hedhi. Kuna tofauti sisi na wao baina hedhi na tahara, maana yake nini? Ikiwa ni kwa miezi ni miezi 3, ikiwa ni kwa mimba mpaka azae mimba, wewe kabla hayazaa mimba una haki. Na tutakuja kuelezea masala ya mimba ni vipi, maanake wanawake wengine henda wakaitoa mimba, haiyawa mimba nini, kutaka kukimbia lile eda liwe limefanya nini, limekwisha. Kadhalika napenda kutoa wasia hunu, wanawake wawe makini kutaka kujua na mume wake, je, aliwahi kuregelea? Wajua hali zote mbili, kuata na kuregelea, kuata na kuregelea ni sunna kuweka mashahidi, ni sunna kuweka. Namaanisha nini nikinena namna hii? Lao mtu peke yake uko nyumbani akasema, ah, wallahi huyu mke amenikoma hapa, nishamuata pweke. Tena pengine uko na choni haswa, unajua choni ndio kuilia fikra za shetani shetani. Uko choni, ah, mimi sitaki tafashi zake bwana, ah, tafashi bwana, kila siku mara hili mara hili mara hili mara hili. Wewe ukimkataza hili mara mezua hili, ah, mi basi, mi bwana basi ndio nishasema basi, enough is enough, mimi na yeye ndio basi, ndio maana yake nishamuata. Likamtoka pweke yake, uko wapi? Choni. Tuko vizuri hapa? Je, talaka imepita? Eh, imepita. Eh, choni. Eh, pita choni. Kwani uliambiwa kuata mpaka misikitini? Kuoa tu ndio ya misikitini. Imepita. Kwa hiyo asiende tu akaishikia mke wake akaona zile fikra za kijini. Ha? Fikra za kijini na wewe pia umekubali kuwa jini. Kwa hiyo talaka imepita. Insha Allah Taala wiki ijao nitakuja, kuna swala? Naam? Ndo tutakuja kuelezea talaka bainuna sasa. Talaka bain. Talaka bain ambayo kwamba hakuna kuregeleana. Ni aina ngapi? Kuna bainuna kubra na bainuna sughra. Na zote tutakuelezea tofauti yake. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.